Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Zamani nilipokuwa nasoma shule ya sekondari nilikuwa namaliza mwaka wangu wa mwisho, na ilikuwa ni mkoani, na sikuwa nimemaliza ada, lakini nilikuwa na uhakika kwamba nitalipa tu. Na nishaongeongea na baadhi ya walimu na wale wahasibu walishaniruhusu kwamba basi wewe fanya utalipa. Wakasema tu hatutakupa cheti, tutazuia cheti mpaka utakapolipa. Kwa hiyo nikaingia kwenye mtihani siku ya kwanza, siku ya pili akaingia second master, makamu mkuu wa shule. Ana jina langu, ana jina la madarasa watu wote, kila darasa nani ambaye anafanya mtihani na hajamaliza ada, ametoka ana list kutoka kwa Basa. Kwa hiyo akaingia darasani kwetu kwa sababu ni mimi peke yangu kwenye darasa ndio sijamaliza. Akamuomba radhi yule msimamizi wa mtihani, alafu akaniita. Watu wote wakashtuka, kuna nini? Akasema cha cha. Nikanyanyuka nikatoka. Lakini kwa sababu nishaongea na watu wahusika wengine kule wa ofisini na nini, kwa hiyo sikuwa na wazo hata la ada. Kwa hiyo nikafika pale nje ananiambia, "Ehe, umemaliza ada?" Nikamwambia bado. Sasa nani alikuambia kuna elimu ya bure hapa? Unakuja unasoma mpaka unafanya mtihani, ada hujamaliza. Haya, kachukue vitu vyako, ondoka. Najaribu kumwambia mwalimu, sitaki maelezo, sitaki maelezo, unasumbua utafanya mtihani. Nasema kachukue vitu vyako, nenda nyumbani. Hapa shuleni hakuna elimu ya bure. Nikafikiria Tanzania, unajua hiyo form 4, mtihani wa mwisho, final exam. Akaniambia chukua vitu vyako. Nikaenda ndani, nikachukua pale, nikaambiwa usichukue karatasi ya mtihani, iache. Nikachukua tu kalamu zangu na vitu vichache nilikuwa nimeweka pale mbele, chukua, nikatoka, machozi yananitoka. Najiuliza, miaka 4 kweli ndio inaishia hivi hivi? Mimi nimetoka Dar es Salaam, niko mkoani, ilikuwa ni Mbeya, niko mkoani, nimekuja kusoma. Yaani sasa narudi Dar es Salaam na nini? Yaani watu wa Dar es Salaam naenda kuwaambia nimerudi na nini mkononi? Machozi yananitoka. Na niko naye mwalimu hapo, tunaongozana, anahakikisha navuka nje ya geti. Mpaka nimetoka nje ya geti, yeye ndo akarudi. Sema nenda huko mtaani ndo ukaitafute sasa elimu ya bure. Machozi yanamwagika. Nikiwa nalia, natembea barabarani, machozi yakinitoka, nyuma yangu nikasikia sauti inaita, Mitimingi. Mtu anakimbia, Mitimingi. Nikageuka, nikamuona alikuwa ni mdada mmoja. Nikasimama, akaja, Mitimingi vipi? Mbona unaondoka wakati wa mtihani? Alafu mbona unalia? Kwani kumetokea nini? Nikamwambia ada sijamaliza. Sasa wewe Mitimingi unajua kabisa mpaka leo mtihani unaanza, unakuwaje tena hujamaliza mpaka ada mpaka leo afu umenyamaza kimya tu jamani, wewe hujui thamani ya mtihani wa form 4. Ambia hivi sio mimi. Sina. Si kitu cha kupenda. Lakini sasa ungekuwa umejitahidi, hata ungekuwa umeambia ndugu zako, hata ungekuwa umemwambia nani nani. Nikamwambia hayo hayasaidii. Hayanisaidii. Akasema sikiza, shilingi ngapi unadaiwa? Nikamwambia. Akasema sikiliza, mimi nina hela ambazo baba amenituma nipeleke site kwa mafundi, lakini kwa sababu ya mtihani kaniambia nikipata mwanya nipeleke. Sasa ilikuwa Jumamosi nipeleke, kwa sababu wewe una shida hii, mimi nakupa hizo hela. Hizo hela ninazo, naweza nikatoa hizo na bado zikabaki zingine. Nakupa, kalipe ada, halafu ukimaliza kulipa ada pigana ndani ya wiki hii ili Jumamosi mimi unikabidhi nipeleke site. Hapa baba akiniuliza nitamzugazuga mpaka Jumamosi. Akanipa hela yule dada, nikachukua zile hela nikarudi kwa second master ambaye alikuwa amenitoa darasa. Kwa hiyo nikampa zile hela. Ni muda mfupi tu. Mimi mwenyewe akashangaa kwa sababu hata nyumbani sijafika. Alafu mara nimeshakuja na hela. Hakuamini, akaanza kuzihesabu. Akazihesabu zote ziko kamili. Akazishika zile hela alafu akaniangalia usoni kwa hasira bila kutegemea, akaninasa kibao. Anambia mpuzi mkubwa wewe, kutusumbua tu. Kumbe hela unazo alafu unajifanya kusoma elimu ya bure. Unataka kujongea jongea humu ndani usome ufanye mtihani bure bure, utuzulumu hela zetu. Hela kumbe unazo umezificha hapo. Nenda huko kwa Basa. Basi nikaenda kule kwa Basa, nikalipa, nikapewa memo kile, Nikarudi darasani kuendelea na mtihani. Lakini huo mchakato mpaka kuja kulipa kwa basa, mpaka kuja kupata risiti, mpaka upate memo nini, yani mtihani karibu unaisha. Lakini ndo nikafanya mtihani. Na kesho yake nikarudi, nikaendelea mpaka ile wiki ikaisha. Ikaja wiki ya pili nikamaliza. Lakini sasa ile wiki ya kwanza Jumamosi, yule dada anadai hela zake ambazo sina. Anafuatilia sasa MITIMINGI, kesho mimi ndo napeleka au Jumamosi. Ndo weekend nimesema napeleka hizi siku ngapi nimezuga hapa, nipatie basi zile hela. Sina. Tafuta basi jamani, hata ongea na ndugu zako au nani, jamani sina. Sasa jamani bwana, mimi nikusaidia tena, isiwe wema usizidi uwezo bwana, jitahidi. Sikupata. Tukamaliza ile wiki ya pili ya mtihani, mpaka tunamaliza mtihani, mitihani yote jamani, mitihani ya form 4 kote imeisha. Hela mimi sijapata. Ananiambia sasa mimi mbona umeniingiza kwenye janga lingine? Nikamwambia sikiliza, hapa Mbeya mimi sio kwangu. Hata nikisema niongee na nani sitafikisha hiyo hela. Cha msingi mimi naomba niondoke nirudi kwetu Dar es Salaam. Nitaenda kuitafuta hiyo hela, alafu immediately naipata narudi mwenyewe na kuja kukurudishia. Sasa utakuwa umeniangusha mpaka uende Dar es Salaam mpaka lini? Basi fanya angalau ndani ya wiki hii. Na mimi hesabu yangu ilikuwa ni kwamba nikiondoka leo, labda nikifika kesho, kesho kutwa, siku mbili, baada ya siku mbili au tatu nimekamata ile hela narudisha. Nikafika Dar, siku ikapita, wiki ikapita, wiki mbili zikapita, mwezi ukapita, sijapata ile hela. Mimi mwenyewe nikawa nafanya vibarua, nauza maji, nauza sijui nini, naongea na nani, nafanya hiki, kusanya kusanya kusanya, nikapata hela. Na nilipopata hela, ndani ya moyo wangu, bila sijamwambia mtu yote, ndani ya moyo wangu nikakusudia mambo matatu. Nikazitenga zile hela kwenye bahasha tatu. Bahasha ya kwanza naenda kulipa deni la ada niliyokopa. Bahasha ya pili nikasema mtu akikutendea jambo zuri lazima umshukuru. Kwa hiyo bahasha ya pili ni ya shukrani. Asante kwa kunisaidia, lakini pia kwa kunivumilia, maana imechukua sasa miezi, sijui huko amepambanaje na babake mpaka leo hii, sijui aliwaambia nini. Kwa hiyo mimi nachoenda tu naenda na shukrani. Kwa mazingira yote nitakayomkuta nayo, Bwana sole, ada ndio hii hapa, bahasha ya shukrani hii hapa. Lakini la tatu nikajifikiria, mtu aliyekusaidia kama hivi, unapofikiria mke wa kuoa, unafikiria mke gani tena mwingine zaidi ya mtu aliyekusaidia kuyaokoa maisha yako? Kwa hiyo nikasema Bwana, hata kama sikuwahi kumpenda wala sikutamani kumuoa, hakuna siku nimewahi kuwaza kwamba nitakuja kumuoa, lakini kwa sababu amenisaidia hivi, huyu huyu. Kwa hiyo bahasha ya tatu ilikuwa ni bahasha ya posa. Nikienda hatutaishia tu kwa wazazi wake, kwa yeye na yeye, nawaambia tu nipeleke sasa na kwa wazazi. Hii ya kwanza ada tunamaliza, hii ya pili kweli wewe umenisaidia shukrani, hii ya tatu hii inawahusu wazazi wako, hii sio yako. Nitatafuta watu wawili watatu wanipeleke, hata kama na mpango bado wa kuendelea kusoma, nawekeza na buku kabisa, baadaye nitarudi. Positive mark, kuacha alama njema. Kunaweza kukabadilisha hata akili ya mtu, hata mawazo ya mtu. Alikuwa hana wazo la kufanya jambo fulani, akafanya jambo fulani kwa sababu ya jambo jema uliyomtendea. Na kama uamini hivyo, we tafuta mtu ambaye ana njaa, mpeleke kwenye hoteli nzuri, mpige ofa ya chakula cha maana, kuku mzima weka pale, nunulie kitimoto weka pale, soda, juisi, nini yuko pale. Nakwambia siri zote ambazo ilikuwa asikupe siku hiyo atakupa. Ataanza kuambia wote wanaokuchukia, wote wanaokusemaga vibaya, marafiki wote wanaokunyoshaga vidole, atakai kusema na hajakwambia miaka yote. Baada ya menu, wakati ule mnakula menu huko ameshika lipaja, anakuambia bwana mimi sitakuwa mnafsi, lakini bwana kuna jamaa tuko nao kwenye grupu letu hawa, hebu weka macho yako vizuri, angaza, hawa jamaa sio watu wazuri kabisa. Siri zote utazipata. Yule dada nikaenda kule kwao. Manake kabla sijaondoka kuja Dar es Salaam, nilienda nyumbani kwao. Nimwambia basi nipeleke nyumbani kwenu nikapajue, ili nikirudi toka Dar nije nikuletee hiyo hela.
Kaenda akanionyesha nyumbani kwao pale Simike, nikaenda nikapajua. Niliporudi nikaenda na hela sasa mkononi. Nikamuulizia pale, wakasema huyu alishaondoka hapa. Hapa alikuwaga anakaa ni kwa mjomba wake. Na alikuwa anakaa hapa kwa sababu alikuwa anasoma pale. Sasa shule alimaliza, alisharudi kwa wazazi wake. Wapi? Kyela. Nielekeze. Basi akanielekeza tu juu juu, nikaondoka. Nikaenda kule Kyela, akasema ufika boda pale, sijiulizia nani nani nani. Nikaenda mpaka boda mpakani wa Kyela na Malawi. Nikaanza kumuulizia jina la babake, maana nilipewa jina la babake la ukoo. Uliza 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 uliza. Kila nawauliza pale wauza sukari, wauza sukari hamna. Maana niambiwa kwa wauza sukari wale ukiulizia jina watakwambia. Hamna. Tafuta tafuta hamna. Mmoja ndo akaja akasema, ukoo unaujua huu. Unaujua. Ila sio hapa. Huu ukoo huu uko maeneo ya kule Lupata. Nenda Lupata huko ndio utaenda utaulizia. Nikatoka tena pale nikarudi kabisa, nianza kutafuta hiyo Lupata yenyewe iko wapi. Nikaenda huko Lupata, ulizia ulizia, hamna. Nikapelekwa Ipinda, Ipinda hamna. Nikaambiwa hii ni Lwangwa Mano kule. Huko ndo utaulizia jina la fulani, nenda mahali fulani. Nikatoka hizo zote, ninapoenda kule Lupata nililala, kule Ipinda nililala. Hizo siku zote nalala nalala nalala, hela bado zinaendelea kuisha. Nikasema jamani, mwisho nitaanza kuvamia vibahasha tena hivi. Maana sasa kama kila siku unakula unafanya nini, lengo halijafika. Nilienda kule Mano Ruangwa, nikamtafuta, nikamtafuta, nikaulizia, wananipeleka kwa mzee fulani. Mzee fulani anasema, mimi sina mtoto kama huyo. Kwanza mimi watoto wangu wote hamna aliyosoma akamaliza form 4 hata mmoja. Natoka hapo naenda kwa mwingine, mimi mbona simfahamu, labda ukoo tu, labda ukoo tu. Nikamtafuta mtafuta siku kadhaa, sikumuona. Nikarudi tena Kyela. Nikarudi tena kutafuta Kyela, sikumuona. Nikarudi tena Mbeya mjini. Nikarudi tena Simike pale kufuatilia, sikumuona. Kakaa siku mbili tatu, karibu wiki mbili ikawa zimeishia kule. Baada ya wiki mbili sikuwa nimemuona na sikuwahi kumuona mpaka leo ninapozungumza. Mungu alimficha. Mungu alitaka kunionyesha tu kwamba mimi nilishuka nikakusaidia kupitia mtu wangu. Lengo langu ilikuwa wewe usome ufanye mtihani kupitia mtu niliyemchagua. Lakini ameacha historia ya matendo mema. Wazazi wangu hao wamenisomesha na yule naye kachangia kwenye kunisomesha. Leo namkumbuka kwamba shuhuda nyingi na zimesahau, lakini yule namkumbuka dakika za mwisho nikilia, akiniuliza unalia nini MITIMINGI? Mbona unatoka machozi? Nikamwambia haya machozi ni kwa sababu hii. Akasema ngoja tuyafute haya machozi, rudi kwenye mtihani. Mungu anataka wewe uwe chombo cha kufuta machozi ya mtu fulani. Mungu anataka akutumie wewe uwe chombo cha kufuta machozi ya mtoto fulani. Hata hao watoto unaowaona usiwaache tu hivi. Ukiongozwa na Mungu kugusa maisha ya mtu, kumsaidia mtu, fanya, do something. Kwa sababu huwezi kujua huyo mtu kesho atakuwa nani. Huwezi kujua huyo mtu kesho atafika wapi kwa msaada wako. Kwa input yako ndogo utakayoitenda inaweza ikamkwamua huyo mtu, ikamtoa mahali, ikampeleka mahali pengine ambako italeta historia kubwa na utukufu kwa Mungu. Jifunze kutenda matendo mema, kwa sababu matendo mema yanaacha alama njema. Jambo la pili, sadaka anazozitoa mtu zinaacha alama duniani na mbinguni.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.